Shalom, shalom to all our subscribers, our viewers, our followers, and to all Kenyans, wherever you are, whatever you are doing, it doesn't matter the report, the many reports from people that you have received. It doesn't matter the many news and the bad news you have heard in the social media. It doesn't matter what your enemies, they are planning against your life, against your marriage, against your children, against your business. I have come here as a man of God to confirm something especially in our nation, and whatever is happening around us. I will just be reminding you some of the things. I will be nullifying some things, and I will be giving assurance from God that Kenya will be preserved by God. I know so many of us, there is that anxiety and the fear, especially at a time like this, when this fallen Azimio Babel fraternity group, each and every day after the elections, before the elections, after the elections, they have lived to utter mockery and the words they have been using words like those, like the time of Goliath, when he could stand up. That is in 1 Samuel, I think chapter 7, that 7. And Goliath could rise up. The Bible says he could come out and then he could utter mockery. He could mock the people of God. He could utter words which caused fear to Saul and the armies of the Lord. He could ridicule the God who lives forever, the maker of the universe. And then, when the debate was on, like the debate is on in our nation, I have come here now. Allow me to speak in Swahili, especially much of it in Swahili. I want all Kenyans from all tribes to hear this right. This is a special dedication to my fellow Kenyans, countrymen, wherever you are, the 45 tribes who have been legally registered, and even the foreigners, even the refugees who are in our country. Last year, mwaka uliopita, kutoka mahali hapa nimesimama, niliondoka chini ya mti. Nataka tu niwakumbushe wale ni wageni katika hii platform na wale ambao bado mnang'ang'ana kujua kama ni Mungu anaendesha shughuli za taifa la Kenya ama sio Mungu. Niliondoka hapa nimesimama nikiwa chini ya mti, ulikuwa tu pale, kuna ile entrance unaiona ya hii chapel. This is Rehoboth Chapel in Mount Zion Emmanuel Prayer Center, seated on Isaiah chapter 2 verses 2. The same scripture is in Micah chapter 4 verses 1. Niliondoka hapa na ile mbana nilikuwa nimebeba iko kila mahali. Ilikuwa ni Psalms ama Zaburi 46 na mstari wa 10. Nataka nisome huo mstari. Mstari wa 10 nasema hivi: Be still and know that I am God. I will be exalted among the heathen. I will be exalted in the earth. Wacha niseme hapo maandiko Mungu anasema Na mkatulie kabisa na mkanyamaza kabisa, enyi mataifa. Maana mtaenda kujua ya kwamba mimi Bwana ni Mungu na nimeinuliwa. Huo ndio mstari nilibeba, ulikuwa wa Kivas nikiondoka mahali hapa, nikimwendea wa former head of state na taifa nzima la Kenya. Kuna maswali nataka nijibu, kuna miongozo nataka nipeane siku ya leo. Ninajua kuna watu ambao huvunjika mioyo haraka. Kuna watu wanaweza kufananishwa na yule mpanzi wa mbegu. Yule alienda sana sana, zile mbegu zilitupwa katika mahali, katika mawe, zilianguka katika mawe. Yesu akipeana huo mfano. Hizo mbegu Biblia inatuambia ya kwamba hao ni wale watu wanashika neno la Mungu kwa kusisimuka, kwa kufurahia, lakini maana nini na wanapofurahia unakuta furaha yao wakati majaribu, when the testing of time comes for that seed. Maana kwa mawe ule mchanga ulikuwa uko pale, ulikuwa unaonekana ni kidogo, na maana ukifika mizizi ikifika kwa mawe haiwezi kupenetrate. Nisikieni asa, my brothers and sisters, men of God, however great or small you are, so long as you fear the Lord and you love our nation. Wale wote tulihusika kuliombea taifa, wale wote mlikuwa na mzigo wa kuliombea taifa ili tupate serikali ambayo inamuogopa Bwana. Hiyo ndio jambo la kwanza. For the Bible says the fear of the Lord is the beginning of all wisdom. Without any contradiction of doubt, bila kuwa na shaka yoyote, nasimama hapa na niseme hivi, wale ambao mnaongeanga petty comments, you can proceed, but you know very well all the time when God has sent me. And that is why I said, so many of you have been asking me, Apostle, where are you? Where are you? We are not hearing you. I have been concentrating. We want to have a studio here in this mountain where I will speak to you direct. And I thank you, all of you, who are standing to see this project, which is assigned to this nation, that God will build our nation, that God will build our economy. And that is why also I said, Kenyans, let us all one and all arise and build our nation. Mkatulie kabisa na mkajue kwamba Jehova ni Mungu. Wale mlikuwa na shaka, nilikuwa hapo. Kuna watu ambao unakuta wanapatwa na shaka haraka, ni kama ile mbegu ilianguka juu ya mawe, maana hakuna mchanga, inaanza kunyauka haraka. Au na wafananisha na baadhi ya waombezi. Kwani unakemea mpaka waombezi wenzako? Sikia vile nasema. I am an apostle by calling. Siku za kanisa la kwanza walidumu katika mafundisho ya mitume. Hear me, my fellow intercessors. Stop, mkome kuvunjika mioyo ama kukauka, na hiyo inatokana maana wengine wetu najua hamjaweka mizizi sana, hamjaenda kilindini. Kuna wale najua mlisisimuka wakati unakuta nasema hapana, tumekataa serikali ya nyoka, tunakataa serikali ya mtu ambaye anamcha Mungu, ambaye alikuwa Daktari William Samoei Ruto. Nao amekuja, ameingia, ni wakati wa transition. Hiyo transition hakuna wakati wowote. Kenya si ya mirai. Nataka niongee na nyinyi, na sana sana wale watu ambao wanakaa kama wanataka kuchanganyikiwa, hasa waombezi, watu wa Mungu wanaojua makusudi na madhumuni ya Mungu na mapenzi ya Mungu Kuhusu taifa, wanaojua data inasema namna gani, wanaojua tuko majira gani, hao ndio watu naongea na wao kwa saa hii, nikiongea na wale wengine pale mbele. Msiwe watu wa kuvunjika mioyo haraka, kama vile nimesikia wengine, hata wengine tunaongea, unakuta ni kana kwamba mnasema woye, hii ndio serikali tulikuwa tunachagua. Ninasimama hapa niwaambie Numbers 23:19. What does the Bible say? God is not a man that he can lie. He is neither a son of man that he can change his mind. Like this, our leader who used to be called Kalonzo, who changes his mind day and night. That is a good example, because I'm talking about when you see the flag in front of me, behind me, beside me, I'm talking about the nation. And I said, if you don't have any word to the nation, to the president, to the leaders, go and concentrate to the area of your calling. I'm called and I'm sent to a generation. I'm sent to all leaders, irrespective of your title, of your education, of your wealth. All of us, humanity, must learn, must understand. Time has come. You know that there's a God in heaven who rules all the kingdoms of men. The same was Daniel told Nebuchadnezzar. Wale ambao mnavunjika moyo, wale ambao mnakaa kama mnachanganyikiwa, salame. Maandiko yanasema wacha wale wako na magoti nagongana, hawa watu wakatiwe mioyo. Kwa hivyo ila sasa wale watu ambao muliona kweli, unajua anafananisha huu wakati na wana wa Israeli walipoondoka Misri na wakaenda pale kidogo tu, Mungu akamwambia Musa, usiache waende hivyo, wapitishie katikati ya milima. Mungu akijua bahari ya Shamu iko mbele. Na wakati walikuwa pale, maandiko yanasema namna gani? Ile furaha walikuwa nao yote, wanaimba tumekombolewa, tumeondoka katika utumwa, wakiwa wanasherehekea kuangalia nyuma, wakamwona Mumisri. Kama vile saa hii uchaguzi tangu uishe, na Mungu ameahidi mambo mema katika hili taifa, and in the mountain of governance is this man, Dr. William Samoei Ruto. I stand here to confirm, as the man who declared this man a chosen vessel on 23rd of July, a month like this, 23rd, it is when I declare the world watching, everybody watching. And I declared that God has told me that Dr. William Samoei Ruto is a chosen vessel to God, and he will carry out the purpose of God in the mountain of governance a time like this. Wale ambao mko na shaka na hiyo, nimerudi tena niwaambie, in the same month I stood and declared is a chosen vessel. Today I stand and I say, Ruto Daktari William Samoei, vile utamuita, he has been kept there by God. God gave him the kingdom, the presidency in this nation a time like this. There is something beyond what no more human eyes can see that God wants to do through in this nation, through this nation, and the government must be part and a parcel of the big agenda of God to deliver the world through Kenya, sending its ambassadors to the entire world. God told me it is time for Africa. But before Africa is rescued, he will rescue Kenya first. It is time for the dominant presence of God to come from Africa and reach to those nations, to those continents who have familiarized with the things of God, with the presence of God. People who are advocating today, those who agree with me, wale ambao mumeendanisha na vile The tides of time imekuwa, ama vile mibadiliko ya nyakati imekuwa. The 19th century was called, what can be termed the American century with God, because almost kila mwongozo ulioenda ulimwengu mzima wa Kikristo, nguvu za Bwana, watumishi wakuu wa Bwana walikuwa wanatoka Amerika. Pale nyuma ilikuwa United Kingdom. Walipomzoea Mungu, Mungu akaenda Amerika. Because in every generation, in every family, in every tribe, always God will set a deliverer to help his people, because he's a greater God. You read the book of Judges, you see, even when the children of Israel walikuwa wanatenda dhambi, Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa anafika mahali anawainulia mkombozi. Kwa hivyo nasema aje, hata wewe ambao unanisikiza, maybe you are that person in your family carrying the entire mantle, the entire mandate. Labda wewe ndio unabeba nyota ya kwenu. Unajua ujumbe kuhusu nyota, nyota, nyota umehubiriwa mpaka nasikia devil worshippers pia wanasema wameenda kupewa manyota zao. Even if you misquote the word of God, it cannot change its meaning. So nasema aje, wale ambao mko na shaka bado, Daktari William Ruto, Kenya Kwanza government iko pale kwa mapenzi ya Bwana. The same month, 23rd, go to my channel, Apostle Nicholas Mwongela YouTube, 23rd July, utapatana na ujumbe kwamba ametoboa, ujumbe uliokuwa unangojewa na Wanakenya wote na viongozi wote na milengo yote, maana walishindwa. Huyu mtu wa Mungu anatoka chini ya mti, anasafiri hiyo kilomita yote na mke wake na watoto. Ni nini inamfanya aliye kwa barabara akisema, viongozi nisikieni, Bwana Mungu amenituma, Mungu ako na ajenda na taifa. Na nilikuwa nasema statement moja, the outcome of this election belongs to God. That is what I was saying. And I told people Psalms 46 verses 10, tatu, wanyamaza kabisa, hata wakati dhoruba zilikuwa zinainuka, vitisho zilikuwa zinainuka, wakati kila kitu ilikuwa imepangwa ione kwamba, for example, the seat of presidency haitaingiana na mapenzi ya Bwana. Na ndio nilisema, I said and I'm just repeating it again. Our former head of state is not a bad man by himself, but since he collaborated with a black snake, because Raila calls himself a black snake, that way to hell, himself, he utters those words. Ni yale maneno anatoa, anasema nyoka ametoka pangoni. Kesho ni saba saba,